Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa afya njema, lakini kutujalia, na lakini kwa wale ambao pia wako sawa, basi kumshukuru Allah tabaraka wa taala ala kulli hali, kwa sababu Allah ndio ambaye mudabbir, ndio mwenye kuzingatia na ndio mwenye kuendesha, musakhir, ndio mwenye kuendesha majambo yake kaifa yasha. Alhamdulillah. Mimi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kufanya hivyo basi ni kuilea hii channel yetu, ni mbolea. Lakini pia ni kuombe kwamba usiache kushare, usiache kucomment, achia ujumbe chini ya video, insha Allah kheri zote zitapatikana. Leo tutasoma kuhusiana na surati Al-Waqi'a ndani ya Qur'ani tukufu. Surati Waqi'a ni sura miongoni mwa sura za Qur'ani tukufu, ni sura miongoni mwa sura za maajabu ndani ya Qur'ani tukufu, ni sura miongoni mwa sura ambazo zina historia kubwa ndani ya Qur'ani tukufu, Suratu Al-Waqi'a. Leo insha Allah tutarakiz kwa wewe ambaye ili uone maajabu ya Qur'ani na uone maajabu ya surati Waqi'a, kwa leo itakuwa ndio somo letu insha Allah. Basi kama afya yako, kama maisha yako hayako sawa, kama uchumi wako hauko vizuri, uko chini, basi dili na surati Waqi'a. Allahu akbar. Wenzetu wa Arabu mashallah, sote ni mashahidi, hakuna ambaye siye shahidi katika hilo, sote ni mashahidi. Allah amewafadhilisha sana, lakini research inaonyesha watoto au Waarabu kwa ujumla basi ni wenye kudili sana na hivi vitu, ni wenye kudili sana na hivi vitu kwa kuwa wanafahamu kwamba mafanikio yako sehemu gani ndani ya Qur'ani tukufu. Hata unaweza ukamkuta mtoto mdogo amehifadhishwa surati Waqi'a. Yaani ukimkuta mtu ambaye hajahifadhi au haisomi hii haijui, ni ajabu sana katika upande wa wenzetu. Haya, nakupa leo ndugu yangu ili uweze kutambua maajabu ya sura hii tukufu, surati Al-Waqi'a. Ndugu yangu, surati Waqi'a ni sura ambayo sura ya riziki. Surati Waqi'a ni sura ya mali. Surati Waqi'a ni sura ya kuvuta. Kwa namna yoyote ile, surati ya Waqi'a ukishikamana nayo katika maisha yako, kamwe huwezi kufukarika wewe. Surati Waqi'a ni sura ya riziki. Kitu gani utake katika dunia hii katika upande wa riziki na mali, kwa kutawasari, kwa kutumia surati Waqi'a ukakosa, hiyo kitu haipo na haiwezi kutokea. Je, sasa utaisoma katika muundo gani, namna gani upate mtu akukuelewesha kama hivi ili uweze kutambua? Sasa kuwa pamoja na mimi Jureej ili uweze kutambua surati Waqi'a. Wengi wakiwa wanapiga simu sana, wengi wanataka utajiri, gharama za kuweza kupata hiyo kitu wengine wanashindwa. Lakini kwa nini waugharamikie? Lakini vitu hivi unavyo wewe kama mwanadamu Muislamu, muslimun wa mu'min. Habari zina za kwenda kutafuta utajiri. Utajiri unaenda kutafutwa kwa Allah, si kwa mtu yeyote. Kwa kutawasari kupitia hiyo yale ambayo ametuelekeza na ameyaweka Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an. Ndugu yangu, mimi leo nataka nikueleze kwamba Allah alikuwa aliwatambua kwamba wapo waja wangu ambao mtaji wa wao maskini ni nguvu zao, lakini na kile kitendo cha wao kujisakhir, lakini na kujileta kwangu, kujikurubisha kwangu katika kupitia hizi fadhila zangu. Hakuna maskini katika ulimwengu. Na ndio maana wenzetu masahaba ridwanullah alaihim, ukimkuta mtu wa chini kabisa, yani sio hivyo. Wenzetu walikuwa matajiri kwa sababu walikuwa wakiitumia hii Qur'ani. Soma tu historia. Ndio maana utakuta walikuwa wakihimizwa kwamba wajitolee biamwalihim anfusihim, kwa mali zao, nafasi zao katika kuiendea dini ya Allah tabaraka wa taala. Wenzetu walikuwa wanaitumia Qur'ani katika namna ya kumwomba Allah awape utajiri, lakini riziki zile ngumu nzito, basi Allah anawafanyia wepesi na hali na maisha na kuwa vizuri. Wenzetu mashallah walikuwa matajiri kwa siri ya Qur'ani tukufu. Kwa nini utabike ndugu yangu? Sasa kuwa pamoja nami ili uweze kutambua hili. Tajirika kwa kupitia surati Al-Waqi'a. Msikilize mtukufu wa daraja anasemaje? Anasema Man qaraa surata alwaqia kullu laila lam tasibhu am lam tusibhu faqa abadan, yeyote yule ambaye atakayekuwa na desturi ya kuisoma surati Waqia kila usiku, kila usiku milele, yani kwamba yani ikawa ndio kawaida yake, usiku haupiti bila yeye kusoma surati Waqia, lam tusibhu faqa abadan, ufakiri, umaskini huyo hauwezi kumpata, ufukara hauwezi kumpata huyo milele. Unaona surati Waqia inasomekaje? Surati Waqia: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Idha waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidhatur rafi'ah idha rujjatil ardu rajja wabussat aljibalu bassan fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, mpaka mwisho. Ni sura ndefu kidogo, na kama huiwezi, mimi ninasema kwamba njoo nitakufundisha insha Allah kwa namna yoyote ile. Nitakuelekeza tu, nitakufundisha aya baada ya aya, utaiweza, sababu ni vitu ambavyo havitakiwi wewe kuvikosa. Kwa nini uvikose? Mbona huna uwezo wa wewe? Kuna mwingine kuna kitu anakipenda, hana uwezo, lakini atapigana mpaka akijue. Unaona, mtu mwingine anakuambia mimi nataka ninunue gari mwaka huu, nataka ninunue gari, na ni kweli anapiga mpaka ananunua. Kwa hiyo ni nia tu, tia nia utambue hii kitu, kishaitambua basi, na gharama za kuweza kuitambua hii ni ipi? Ni kile kitendo cha kujitolea tu, kuamua tu kwamba ninaamua, nataka nijue, nitambue Ayatul Kursiyu, nataka nitambue Qur'ani, nataka nijue yani hivyo. Ukishatia nia tu utajua ndugu yangu. Na mtu yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kuisoma hii kila jioni jua linapozama, ukawa ni mwenye kuisoma hii surati Waqia, mtu huyo hatokuwa na kitu chenye kumhofisha au kumsababishia kumletea ufakiri hata siku moja. Maana yake ni kwamba hutoyumba wewe na mtu yoyote, na ukajihimu kuisoma asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kila siku. Kisha baada ya kila baada ukimaliza unasoma hii dua, Allahu akbar, unasema Allahumma inni asbahtu. Kwa mfano kama ni asubuhi, umeisoma asubuhi, unasoma Allahumma inni asbahtu. Kama ni mchana unasema Allahumma inni amsaitu wa ana uhibbu alkhairi wa akrahu sharri, wa ana uhibbu alkhairi wa akrahu au akrihu sharri, wa subhanallahi wa bihamdi, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa unaisoma hiyo mara tatu, alafu unasema Allahumma hdini binurika wa nuruka fiha yaruddu alayya minka wa fiha yasduru minni ilaik wa fiha yajri baini wa baina khalqika Allahumma sakhkhir li rizqi wa'simni min alharsi watta'bi fi talbihi wa min shaghli alhammi wa ta'bi alqalbi wa min adh-dhulli alkhalqi bisaybihi wa min at-tadhakkuri wat-tadbiri fi tahsilihi wa min ash-shuhi wal-bukhli ba'da husulihi. Allahumma yassir li rizqan halalan wa'ajjil li bihi ya ni'mal mujib. Ukifika hapo Allahumma yassir li rizqin au rizqan halalan wa'ajjil li bihi ya ni'mal almujib, utarajia hapo mara tatu. Kisha unaendelea Allahumma innahu laysa fi samawati dharati wala fil bahri wala fil bihari qatarati wala fil jibali adarati wala fi shajari rawqati.
Wala fi shajari waraqati wala fi ajsami harakati. Utakuwa na mwenye kuisoma hiyo dua mpaka mwisho. Nafikiri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya masiku machache sana, ya muda mfupi sana, utaona maisha yako ndugu yangu yamebadilika kabisa. Na watu wataanza kukushuka, huyu vipi ashaanza kuingia katika sijui masoni sijui nini. Fanaudhu billahi min dhalika. Kwa hivyo inshallah amani ya Allah izidi kuwa nawe, kuomba usiache kufuatilia na kusubscribe chaneli yetu hii. Tuko pamoja. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, salatu.